Maombi ni amri, maombi ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatufanyi tu kwa kuwaza, tunafanya kwa sababu neno la Mungu limetuagiza kwamba ni lazima tuombe. Ndio maana leo ni siku ya maombi na maombezi.
Wacha nisome.
Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ni neno fupi sana kwa agizo.
Wathesalonike wa kwanza
Sura ya 5 mstari wa 17 inasemaje?
sura ya 5 mstari wa 17. Neno linasema ombeni bila kukoma.
Aha, rudia tena baba.
Ombeni bila kukoma.
Mmelisikia hilo agizo?
Amen.
Hawaja kusikia. Rudia tena.
Ombeni bila kukoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeagizwa kuomba bila kukoma.
Kukoma.
Ina maana unaweza ukaendelea ukaomba ukaomba ukajikuta bado matatizo yako hayaondoki.
Ndio.
Sijui kama unanielewa. Lakini neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Linatuagiza hivyo, tuombe bila kukoma. Utakapoendelea kuomba bila kukoma ndipo majibu yako yatakapopatikana. Sijui kama unanielewa mwanangu.
Amen.
Fungua Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tusikie, maana nasema hilo ni agizo, ni maombi. Hakuna aliyewaza tu akasema leo ni siku ya maombi, bali ni agizo.
18 ngapi?
Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Luka 18 kuanzia ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amen. Amen. Aha.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Aha. Aha.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea, akasema, nipatie haki na adui wangu.
Aha.
Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia hicho kitu. Neno la Mungu linatuagiza sisi tuombe bila kukata tamaa.
Ndio. Ndio.
Ina maana kama wewe unakata tamaa, basi huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa sababu maombi ni lazima.
Amen. Ndio.
Maombi ni agizo.
Ndio.
Maombi ni amri. Ina maana tusipoomba hakuna kitu.
Ndio. Hamna.
Maombi ni silaha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maombi ni silaha yako.
Ndio.
Unapoendelea kumwomba Mungu, Mungu ndipo anapofanya.
Ndio.
Ndio maana Bwana Yesu akatoa mfano huu.
Ndio.
Yule mwanamke mjane aliyekuwa anamfuatilia yule kadhi kutaka atendewe haki yake, lakini yule mwanamke angeomba tu siku moja akaona hajamfanyia akakaa, majibu yasingekuwepo.
Aha. Aha. Ndio. Sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Lakini yule mwanamke aliendelea kung'ang'ana, aliendelea kung'ang'ana, aliendelea kung'ang'ana mpaka akapata majibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Na yule akasema mimi simchi Mungu, lakini kwa mwanamke huyu kuning'ang'ania ninampa.
Amen. Amen. Aha. Ndio.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa ni lazima wewe ukae kwenye mkao wa kumuomba Mungu, ukubaliane na kile ambacho Mungu anasema, ambacho tena Mungu ameweka hiyo neema kwa mtumishi wa Mungu ambaye kwetu ni baba.
Ndio. Mhm. Aha. Hallelujah. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yule Mungu alipokuwa anasikia maombi ya yule mjane, yule alitolewa tu kama mfano.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ulikuwa kama mfano.
Amen.
Lakini usipoomba mwanamke, usipoomba mwanaume, hakuna kitu kitakachoendelea kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Maana maombi ni amri, maombi ni silaha. Haleluya.
Amen.
Maombi unatengeneza ushirika wako na Mungu.
Amen.
Unapokaa mbele za Mungu na kumwambia Bwana, Bwana, Baba, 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 unaweka ushirika wako na Mungu.
Mm.
Unakuwa ni uhusiano ambao utakufanya wewe kwenye maisha yako uendelee vizuri, ukue katika hiyo neema ya Mungu.
Mm.
Shangilia yawe kwa makofi.
Hallelujah.
Kwa hiyo maombi ni miongoni mwa silaha yenye nguvu kwa mwamini na ushirika wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sharti maombi yako yawe na malengo maalum kabisa badala ya kuwa kijumla jumla.
Amen.
Maombi yako lazima yawe na malengo.
Amen.
Sio unakwenda unasema Baba, naomba mchele. Baba, naomba ugali. Baba, mwanangu sijui anafanya. Haya ni maombi ya jumla jumla, au unasema Mungu bariki kanisa hili. Mungu wabariki vijana. Wanabarikiwa kwa lipi? Haya ni maombi ya jumla jumla.
Amen.
Lazima uwe na malengo na maombi yako.
Amen.
Kama umeng'ang'ana kwamba leo mimi ninataka nimuombe Mungu mpaka hiki kitu changu kipatikane, ng'ang'anie. Angalia huyu mwanamke mjane aling'ang'ania jambo lake mpaka linapata majibu.
Amen.
Sasa ni wangapi wanaomba hivi?
Amen.
Unakuta leo umeomba hili, kesho umeomba lile, kesho umeomba hili, kesho kutwa umeomba lile. Alijapata majibu huko kwingine.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Lazima uwe na malengo.
Amen.
Mimi nitakutolea mfano wangu binafsi. Maana unapofundisha kitu lazima mwenyewe uwe unaishi hivyo. Haleluya.
Amen.
Ninaona kabisa kwamba tarehe hii ninaomba maombi haya. Haleluya.
Amen.
Na kwa kweli sijabeba ile kabisa, ningekuonyesha maombi ya mwaka 2023 na kuanzia Januari mpaka Disemba Mungu amejibu maombi mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na yale malengo, unapoandika malengo yako, unapokwenda mbele za Mungu, unapeleka kile ulicho nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unamuomba sasa Mungu aweze kufanya. Atakapofanya utakuja kumshukuru. Wengi wanaomba jumla jumla. Kwa unapoomba jumla jumla upati majibu. Na hujui kile asante kwa ajili ya hiki. Maana umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa ajili ya hili. Bwana umefanya. Lakini unakuta watu wengi hatuna hiyo nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Amen.
Amen.
Yaani ujue unataka nini kimaalum kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue unataka nini kwa Mungu. Ila ukipeleka vingi vingi kwa wakati mmoja, si leo utapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Na inamkini mimi na wewe tunapeleka mambo mengi kwa wakati mmoja.
Amen.
Unaweza kusema mbona mimi sijajibiwa? Utawekea imani wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawekea imani wapi kanisa? Imani inashika jibu siku zote na inatangulia kuona matokeo kabla hayajatokea. Sasa unapokuwa na imani, unapomuomba Mungu juu ya jambo lile, umeling'ang'ania jambo lile, hata macho yako yanaona lile jambo linafanya nini? Linafanyika.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, fungua Marko 11:23 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia hilo neno la Mungu.
Amen.
Sasa maombi yakiwa ya jumla, huwezi kuamini umepokea kitu ambacho hata na wewe hukifahamu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi lazima uwe na ufahamu wa kile unachokiomba. Sijui kama nasema na mtu hapa.
Hallelujah.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sielewi kama nasema na mtu, muulize jirani yako, mwambie mtumishi anauliza anasema na watu hapa au anasema na mtu mmoja mmoja hapa? Amekujibu nini? Anasema na mtu eh. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ina maana ninasema na mtu huyu mmoja. Yaani wewe ni mmoja na yule ni mmoja, kila mtu binafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaposikia maombi au maisha yako ni maisha ya maombi.
Amen. Amen.
Sio lazima hapa unavyotembea nyumbani maombi, unakaa kuosha vyombo maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unapoingia kwenye maombi, unapotembea kwenye maombi, yale maombi yanakupa majibu. Wakati fulani unaweza ukashangaa kitu kilitaka kuinuka kwa ajili yako, unakitambua mapema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Zipo sifa za muombaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zipo sifa za muombaji, mtu anayestahili kuomba. Sasa unaweza ukasikiliza hizo sifa alafu unaangalia, je, mimi sifa ile inawezekana majibu yangu sikupata kwa sababu labda nilikosa sifa hii na nijitahidi Mungu anisaidie niweze kuwa kama hiyo sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Nikasema lazima mtu wa maombi ajae neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa maombi lazima ajae neno la nani? La Mungu.
Ndio.
Sijui wangapi wanasoma Biblia, mkono juu.
Ndio.
Mkono juu wanaosoma Biblia. Oh, Mungu akubariki. Kila leo niwatie moyo wale wasiosoma.
Amina.
Hakikisha unasoma neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka niwaambie, mtumishi wa Mungu anapokuja kuwekea mkono hivi, ukiwa umejaa neno la Mungu, kila kitu kwako kinakuwa rahisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu tayari liko ndani yako. Neno la Mungu ndio linalokubumba. Amen. Ukiwa unalala nitakutaja, hapendi kuona watu wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mniangalie wote macho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uniangalie. Kwa hiyo sifa ya kwanza huyu mtu ajae neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno likijaa ndani yako halina neno, litafanya mambo yake. Na unapoingia kuomba lenyewe linafanya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na imani. Tumeshatangulia kusoma Marko 11:23. Amen. Lazima uwe na imani. Mtu unayeomba lazima uwe na nini? Na imani. Kuamini kwamba hiki kitu kinafanyika kwangu. Hiki kitu nimeshapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unahitaji maneno unayotamka yawe yanatoka kwenye kilindi cha moyo wako. Haleluya. Unahitaji maneno unayotamka, sifa nyingine, yawe yanatoka kwenye kilindi cha moyo wako.
Yes.
Maana huko kwenye moyo ndio unaposema linda sana moyo wako, ndiko chemchemi za uzima zinafanya nini? Zinatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maneno yako unayoyatamka, chochote unataka kifanyike, ukitamka kinakuwa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu aliumba nchi kwa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema yawe maji, yakawa maji. Akasema iwe dunia, ikawa dunia kama tunavyoona tunakaa. Akatuumba sisi kwa kutamka. Akatuumba kwa mfano wake, si ndivyo wana Mungu? Kwa kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja kwamba alitufinyanga, lakini alitamka kwanza. Ukisoma ile sura ya kwanza kule mwanzo alitamka. Akaja kukamilisha kwenye kuumba. Amen. Kwa hiyo unapotamka maneno yako ni uumbaji. Sijui kama unanielewa ninachokwambia. Haleluya kanisa. Mwanamke, nasema na mwanamke sahihi. Mwanamke, wewe ni muumbaji, ndio maana Mungu amekushirikisha miezi 9 kuumba mtoto ndani. Kwa hiyo unapotamka neno linafanya nini? Linatimia. Haleluya. Nataka kuona mtu ambaye anakuwa ni muombaji, ajitambua nafasi yake kwa Mungu ikoje. Wanaume mpo hapo?
Tupo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ina maana ukishakuwa na imani hapo unakuja unatamka, vinatokea.
Ndio.
Vinafanyika.
Amina.
Yaani bila kashida.
Ndio.
Vinafanyika. Vinakuwepo. Unasema mimi nataka kiwe hivi, kinakuwa, ila kiwe kwa mapenzi ya Mungu. Ndio maana umeambiwa ujae neno la Mungu.
Amen.
Maana usije ukasema fulani nataka nimfanyie mabaya basi ndio yanakuwa. Haa.
Amen.
Nani ndani yenu. Ombeni lolote mtafanya nini? Mtapewa.
Tapewa.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu jioni leo, ili ufanikiwe, masiwe.
Amina. Amen.
Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza. Wapi tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maombi? Ni kunena kwa lugha.
Aha. Yes.
Ili uombe katika lugha.
Ndio.
Ukiomba katika lugha, siri zako zinasitirika. Ni Mungu pekee ndiye anayejua.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unanielewa, mshangilie kwa makofi.
Amen. Amen.
Utashangaa. Mama mmoja, nikupe mfano, alikuwa kwenye maombi akimwomba Mungu amupe mpe mume.
Aha. Aha.
Sijui nikwambie, sema, nikwambie.
Sema. Sema.
Nikwambie.
Tuambie.
Amekaa akawa anamuomba Mungu.
Aha.
Mungu ninamtaka mwanaume ambaye nikimkuta njia panda, ndio huyo huyo.
Ndio. Aha.
Nimkuta amepiga magoti, nimkuta sijui anafanya nini.
Safi. Ndio.
Akajikuta kweli anaenda kumkuta yule mwanaume njia panda.
Mhm.
Kumkuta njia panda naye amekaa tena anasoma na Biblia kabisa.
Ndio.
Matokeo yake akaona ndio mwenyewe.
Aha.
Ikaendesha, ni kweli nawaambia.
Mhm.
Ikaendesha, ikaendesha, ikafikia.
Ndio.
Wakafunga ile ndoa.
Aha.
Baada ya siku 3 alikuwa anaomba, anatamka sifa na wengine wanafanya nini? Wanasikia.
Ndio. Wanasikia sifa.
Haleluya kanisa.
Aha.
Kwa hiyo ukiomba kwa lugha unajijenga wewe mwenyewe na zile siri zinakuwa ndani yako na Mungu.
Ndio. Oh, hallelujah. Amina mama.
Hakuna mwingine awezaye kusikia.
Aha.
Unakuwa ndani yako pia kimungu katika hatua. Mwana wa Mungu, sijui kama unanielewa.
Amen. Ndio.
Mpigie leo kama unanielewa makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sifa lazima ujae Roho Mtakatifu ndani yako.
Hallelujah.
Lazima uhakikishe, kwa sababu neno la Mungu likijaa ndani yako automatically Roho Mtakatifu anakaa kwenye hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukikaa kwenye maombi Mungu anafanya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Matendo ya Mitume 2:1-10.
Matendo ya Mitume 2:1.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Aha. Aha.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ni kanisa la mwanzo. Walipokaa kwenye maombi ndiposa. Kwa hiyo sisi kama tumeamua tunataka kutembea na huyu Mungu, Roho Mtakatifu ni mali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uhakikishe anakuwa mali yako, ili utakapokuwa ukiomba yeye hahusike ndani yako.
Amen. Amen.
Kwenda zile huzuni unazokuwa nazo yeye anazichukua.
Amen.
Sijui kama unanielewa mwanangu.
Nakuelewa.
Anachukua zile huzuni zako, anafanya upya ndani yako,
Ndio.
Ndio.
na kile ulichokuwa unakitaka anakuletea. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa sababu yeye ana uwezo wa kutuombea sisi tunaposhindwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sana. Amen.
Mtumishi wa Mungu wa Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 na 4 unasemaje?
Wakorinto wa kwanza,
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 na wa 4.
neno la Mungu linasema, maana yeye naye kwa lugha hasemi na
Aha.
Anenaye, anenaye, anenaye.
watu,
Maana yeye naye anenaye.
maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu,
Amen.
Ndio.
bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Amen.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Amen. Amen.
Naye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa ametupa tafsiri hizi mbili.
Amen.
Yule anayeomba kwa lugha anajijenga mwenyewe na pia anazungumza vitu vyake vya siri, hamna mtu atakaye kusikia.
Mwenyewe. Ndio.
Maana unaongea na Mungu, unaongea na Mungu, unaongea na baba yako, hakuna atakaye kusikia.
Ndio.
Yes.
Lakini yule anayehutubu kama mimi ninavyohutubu hapa, ananena na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake.
Amen.
Naposema maana nasema na nyinyi. Kwa hiyo hapa nikianza kusema naanza kunena kwa lugha, basi sijui kama mtanisikia. Ina maana nitakuwa najiombea mwenyewe na Mungu.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana ni muhimu kwako wewe kuwa na huyu Roho Mtakatifu.
Amen.
Na unampataje?
Ili unene mwenyewe.
Uwe na shauku, uwe na shauku, uwe na haki ya kuomba hicho kitu.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na shauku ya kuwa na huyu Roho Mtakatifu, anajidhihirisha ndani yako.
Amina.
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu ukiwa naye, sijui nikwambie nini, anafunua siri zote.
Ni sawa. Safi.
Hata mtu akikufanyia mabaya anafunua.
Ndio.
Hata mtu akikuwazia mabaya anafunua. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa na faida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Sifa nyingine ya mtu huyo maombi, lazima ajue awe mwenye haki.
Ndio. Sawa sawa.
Na ni haki yako, lazima uwe na ufahamu na jambo hilo. Ili kupata unachoomba lazima utafute kanuni ya Mungu ambayo ndio hiyo nazungumza, mtu mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Ndio.
Hiyo sifa unatakiwa uwe nayo.
Yes.
Sasa unakuta nikipata tatizo kidogo tu mimi nishalalamika. Yamenipata haya nishalalamika. Ah, huyu mtu sijui kama imani yake inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe nikipata tatizo naambia, nilikuwa naongea na mwanamke mmoja juzi kwenye simu. Akawa amenipigia simu anasema ameota ndoto. Akaanza kuelezea ile ndoto yake. Kwanza historia ya yule mwanamke na mume wake, walikuwa wanaishi na mume wake. Tuseme wanaishi na mume wake. Yule mume wake akatelezea kwa mdogo wake. Na sijui kama mmenielewa.
Amen.
Kwa hiyo alipotelezea kwa mdogo wake ikabidi lifanyike jambo ambao ilibidi warudi kwenye toba, binti arudi kwenye toba na aweze kuendelea. Lakini kitu ninachotaka nikwambie ni kitu gani? Ni pale aliponipigia simu ananiambia ameota ndoto.
Aha.
Akaanza kusimulia ndoto yake alivyoota.
Ndio.
Ameota mara ya kwanza hiyo ndoto anamuona tena yule baba anatoka tena na yule mdogo wake.
Ndio.
Akaja tena akaona haitoshi, akaja tena akaota tena, ndio kilichomfanya anipigie simu.
Aha.
Akaota tena analia sana akiona yule baba anatoka na nani?
Ndio.
Nafikiri mnanielewa ninachokiongea.
Ndio.
Kama asingekuwa na Roho Mtakatifu hivi vitu asingeviona.
Ndio.
Mimi nilichomjibu nikamwambia, nisikilize mwanamke. Nikamwambia kwanza nakushukuru umepiga simu. Ninaamini kabisa wewe ni mwanamke ambaye Mungu amekukusudia. Sasa nataka useme maneno haya, nikawa namwambia, sema mimi Mungu ndio ulionikusudia.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni nani mwingine apitie kama hili? Na hili jambo umeliweka kwangu ili nijifunze, ili mimi pia niweze kuwa mwalimu wa wengine.
Hakuna. Ndio. Aha.
Kwa hiyo simama mwanamke, jitamkie, alafu sema Mungu, ninaingia kulitumikia jambo hili, na ninajua Mungu utafanya kitu cha tofauti katika haya maisha yangu, na huyu mwanaume ataokoka na huyu binti ataokoka, mwisho sifa na utukufu ni za Bwana.
Aha. Amen. Ndio. Amen. Mm. Ndio. Amina.
Pigia makofi. Wengine wanasikitika. Huyu ni mwanamke mwenye imani, huyu ni mwanamke aliyesimama.
Ndio.
Ndio maana akachukua, maana la sivyo angeenda kuvamia, angeenda kupiga. Na mimi kutokana nilipoona moyo wake nikamsimamisha katika hilo eneo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Huwezi kumwambia acha huyo mwanaume. Ni mume wake wa ndoa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni yeye ndo amesababisha.
Ndio.
Sawa sawa.
Yeye ndo kisababisha.
Ndio.
Sasa mtaniambia amesababisha vipi? Labda nikushirikishe kidogo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wangapi wana waume mikono juu?
Amen.
Maana sije nikashirikisha kumbe hawana waume. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nasema na mtu eh.
Amina.
Kwa hiyo yule mwanamke siku zote za maisha yake kilichokuwa kinamtokea ndani ya nyumba, baba anataka mtoto, yeye hataki kutoa mtoto.
Mm.
Huko hapa baba anawaza anataka mtoto, lakini yule mwanamke anamwambia mtoto hapana.
Ndio. Mm.
Walikuwa wamezaa watoto wawili kwa operation.
Oh. Mm.
Ha? Kwa hiyo mwanamke kilichompelekea mbili alizofululiza.
Ndio.
Yule mtoto yuko la pili, baba anasema mtoto yuko la pili.
Ah.
Sio kama mnanielewa. Haleluya.
Nashaelewa.
Haleluya.
Amen.
Alafu akampa siku, wiki mara moja, wiki mara moja.
Ndio.
Sijui mnanielewa, sijui mnanielewa.
Mm. Saa ingine hapati siku. Eh.
Kwa hiyo yule akaona bora nitafute wa karibu yake, mimi niende wapi?
Ndio. Ndio. Mhm.
Nani atanisaidia mizigo niliyobeba wakati nimeoa na mke ninaye, nimefunga naye ndoa, ndio huyo ananifanyaje?
Ndio. Mm. Mm.
Akachochola.
Naona sasa.
Mmeielewa manake?
Aha.
Kwa hiyo ndio maana nikamwambia simama sasa kwenye hilo kusudi ulitumikie vizuri, alafu utengeneze maisha yako, Bwana aokoke, amjue Mungu, arudi kwenye mstari.
Ndio. Aha. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Lakini nini nilikuwa nakwambia?
Amina.
Mwenye haki, mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Ukisimama kwa imani, jambo hili linapita.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Roho wa Mungu anakujulisha.
Amen.
Na inawezekana kabisa Mungu anaweza kusema na wewe mara kadhaa, lakini pia ukapuuza.
Ndio.
Yeye Mungu alisema naye mara tatu.
Ndio.
Maana nilipokuwa nikizungumza naye na kumsaidia kumfungua katika eneo, ilibidi alie kwanza na kumwambia Mungu nisamehe.
Mm. Eh. Oh.
Mara tatu Mungu amesema naye kwa ndoto, kwa matukio yale yale.
Mm. Ndio.
Jamani, mpo kanisani?
Tupo.
Mpo?
Tupo.
Haleluya!
Amina.
Naona nyuso za kina mama kama zina huzuni.
Tunasikiliza kwa makini.
Nataka usikie ili kusaidie kulinda nyumba yako.
Amen. Ndio.
Anaposema linda, mwanamke atamlinda mwanaume, sio kwenda kumlinda huko anaongozana na wanaume.
Amina.
Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maombi ndio unamlinda kwalo.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanisikia.
Amen.
Wale wanaojiandaa kuolewa basi wasikie, na wale wanaojiandaa kuoa wasikie.
Tunakusikia. Wamekusikia.
Ehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninajifunza kwa habari ya Danieli. Danieli 9:1-3. Danieli ni mfano wa mtu mwenye haki, mwenye sifa zote, ambaye aliomba na Mungu akamjibu. Hebu tusikie kidogo alimjibu namna gani?
Ndio.
Danieli,
Danieli 9 mstari wa kwanza hadi wa 3.
neno la Mungu linasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na kulifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Aha.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama Nikasema, ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Amen.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Mpaka tatu eh? Bado hujafika tatu.
Amesoma mpaka 5.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja turudie mpaka hapo 3 ili kole. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio baba, ili wasikie, maana ulivuviwa. Karibu.
Anasema hivi.
Ndio baba.
Anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo.
Amen. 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 Amen.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Ule mstari wa 3 sasa ambao umesema tuishie hapo, anasema hivi: nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia huo mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Cha kwanza, Daniel kwa kuvisoma vitabu.
Ndio.
Ndio ile nimesema neno la Mungu.
Yes.
Lazima usome neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako.
Ndio. Ndani yetu.
Akapata ufahamu kwamba ule utumwa alionao
Kuelewa mbaya.
kumbe Bwana alishamponya siku nyingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio sasa anapata ufahamu. Kama tulivyosema, Yesu alisema kwa kupigwa kwako sisi tumefanya nini?
Ehe.
Tumepona.
Tumepona.
Kwa hiyo wewe ufahamu unajikuta kumbe unaumwa, kumbe Yesu alishapigwa ili wewe uwe na uzima.
Ndio.
Uzima ulishapokea siku nyingi, ila haujadhihirika kwako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Danieli ikabidi baada ya kupata ule ufahamu ndio akaingia kwenye maombi.
Ndio.
Ndio maana akauelekeza uso wake kwa nani?
Ndio.
Kwa Mungu.
Ndio.
Alipoingia kuelekeza uso wake kwa Mungu ndipo alipojibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma kwa alipoendelea mchungaji kusoma, utaona jinsi alivyojibiwa.
Amen.
Lakini hapa kuna kitu amesema, aliingia na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tutajifunza hapa mbele kidogo habari za kufunga. Lakini nitaka kwanza uone mfano wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi gani alifanya. Kwa hiyo ukiwa na sifa hizi ni rahisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye sifa hiyo, maombi huleta nini? Huleta ushindi. Mtu huyu anakuwa ni wa ushindi daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yanatakiwa muda wote uwe unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine, maombi yanatakiwa muda wote.
Amen.
Yaani umekaa jikoni unaomba.
Ndio.
Umeenda kulala unaomba.
Ndio.
Unaosha vyombo unaomba. Watu watasema mtumishi, inawezekana?
Ndio.
Inawezekana. Mbona kuna nyimbo nyingine huo unaziimba ambazo sio za kimungu, unaimba wakati wote.
Inawezekana. Ndio.
Mbona unakuta saa nyingine unaimba, ukiziangalia zile nyimbo sio, umekazana unaimba tu, unaimba tu, hazina hata utukufu.
Za kina Lichoki.
Unaona?
Ndio.
Amesema mchungaji, nimesikia. Naimba. Taarabu hizo.
Ndio.
Nini? Watu wanaimba. Lakini unapoingia kwenye ufalme wa Mungu unatakiwa kuomba muda wote. Moyo wako unaukabidhi kwa Mungu ili Mungu ahusike na chochote kinachotokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Nataka nikwambie kilinipata niliondoka hapa kidogo.
Ndio.
Nimekwenda kuangalia hiyo nyumba yangu. Kufika nakuta watu waliingia darini, wamekata steering board, alafu wametupa chini.
Aha. Aha. Aha.
Wamekatakata zile nyaya.
Aha.
Katakata kweli kweli, wakatupa chini. Sio kuiba.
Kutupa tu.
Wameenda waka hizo zile socket hizi vunja vunja kweli kweli, tupa chini. Madirisha vioo wamechomoa, mengine wameweka chini, mengine wamevunja. Jiulize walikuwa na makusudi gani?
Roho ya uharibifu.
Roho ya uharibifu iliingia mahali pale.
Ndio.
Kweli mtumishi. Lakini kilichotokea, yaani mimi nilisimama nikaanza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa na mtu yuko karibu yangu akaanza kulia.
Amen.
Anasema huyu aliyefanya uharibifu huu hivyo. Nilipokaa pale Mungu akaniambia ni nani amefanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo nikawa nimemtaarifu baba.
Amen.
Baba akasema endelea na kazi ya Mungu unapotakiwa kwenda.
Amen.
Akanitia tena nguvu nyingine.
Amen. Amen.
Haleluya. Maana ukibebwa bebeki. Bwana Yesu asifiwe.
Bebe.
Maana utakuwa unabeba ubebeki.
Sawa.
Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Njoo ibada, njoo tuombe, wote hapa omba, fuatilia hiki, soma neno, usome neno. Wewe ubebeki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Haleluya kanisa. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe muda wote unaomba ili Mungu aweze kukupa mafunuo ya kila siku, na hiyo siku kuna nini upate kujua.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa. Kwa hiyo maombi ya mwenye haki yanahitajika kwa bidii.
Amen.
Kwa hiyo kuna bidii pia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na bidii katika hicho unachokiomba ili Mungu aweze kujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunakwenda kujifunza kitu kingine kwa Danieli, amesema kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikasema tunafunga na kuomba ili kusikizisha sauti zetu juu. Lazima ufunge na kuomba.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hilo nalo ni agizo.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, fungua Isaya.
Kabla hujanikatisha mtumishi, umesema kitu kizuri hapo kwenye hicho kitabu tumesoma cha Ufunuo sura ya 5 kwenye Biblia ya Kiswahili cha tunakuta tunavumba umezungumza kwenye Biblia hiyo hiyo lakini Kiswahili cha kisasa.
Amen. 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 Ndiyo, ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Inasema hivi,
Amen.
anasema mara tu alipokwisha twaa hicho kitabu, wale viumbe hai wanne pamoja na wale wazee 24 walianguka kifudifudi mbele ya mwana kondoo.
Amen. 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 Amen.
Kila mmoja alikuwa na kinubi na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani ambao ni sala za watu wa Mungu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naisikia niongeze kitabu kingine cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hakikisha unaomba.
Amen. Amen.
Hakikisha unakaa kwenye huo mkao. Ili hizo bakuli watu wanaambia au machozi unaolia yanakusanywa mbinguni au yanaishia baba. Kwa kuna machozi mengine hayakusanywi mbinguni.
Jaza kwenye bakuli.
Kunakuwa na machozi ya misiba tu. Unalilia msiba wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha machozi yako yakisha yanakusanywa mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo tuwe na maombi wapendwa. Na ukisikia maombi yametangazwa, hakikisha unajiungamanisha na yale maombi.
Amen. Changamkia.
Usiseme maneno tofauti na kile kilichotangazwa. Sio kama unanielewa. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu unatangazwa tutakuwa na maombi wiki hii labda siku 3. Wamezidi nao na maombi yale. Ndio mtu anapotea kabisa. Kumbe ile ni neema yako kujiungamanisha na yale maombi. Wakati fulani unajiungamanisha hata kwa sadaka yako, kwamba ninajiungamanisha na hayo maombi. Kwa maana inapotangazwa tayari Mungu kuna kitu amefunua ndani ya mtumishi wa Mungu.
Amina.
Anakwenda vizuri, kwa sababu hata kama kulikuwa na ugonjwa umekushikilia unafunguka. Kumbe katika ule ufunuo aliopewa mtumishi wa Mungu, yamkiniki ule ugonjwa alitajiwa ila hajasema. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amina.
Hajasema kwa sababu haiwezekani kuongea kila kitu.
Ndio.
Atakapoongea kila kitu atakuwa anatutishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anampa vitu. Anapompa vile vitu ndio maana huwa anasema jiungamanishe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapojiungamanisha na ile sadaka yako ndipo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Pigie Yahweh makofi.
Haleluya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya haya maombi, kwa ajili ya hili somo, alafu baadaye nitamkaribisha baba yetu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Twende mbele za Bwana, kamshukuru Mungu kinywa chako. Kama umenielewa, kama umeona kwamba hiki kitu kweli mimi ninapungukiwa, ninahitaji neema, mshukuru Mungu, mwambie nimesikia na kwamba tutaendelea baadaye.
Ndio.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuhimidi, tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mungu kwa ajili ya neno zuri la maombi ambalo Bwana umetupa kabisa pamoja.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana. Asante kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno hili, kanisa lako Bwana umependa wajifunze maombi.
Maana umetukuza neno
Bwana, ninakutukuza kwa sababu umeona tunapungukiwa.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana,
hakika wengi jambo hili na basi Bwana ukatuwezeshe kwa uwezo wako na kwa nguvu zako Bwana, yale yote tuliyosikia ni basi lazima
Ndio maana ukaachilia neema ya kujifunza somo hili Bwana. Asante kwa kutufundisha Baba. Asante kwa kutupa neno mpya siku ya leo. Asante kwa sababu Baba unategemea maombi yetu yaendeshe ibada huko Bwana.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, hautapungua
Baba, tunajiungamanisha na madhabahu yako kwa kile kilichoachiliwa
tunaweza kutembea pamoja nawe,
basi wewe Bwana
ili kiweze
tunaweza kuona
tunakushukuru,
kutusaidia katika maisha yetu.
mbele za uso wako.
tunasema asante kwa ajili ya
Baba,
Tunakushukuru
fadhili kubwa
tunakushukuru,
Bwana
hii, e Bwana.
tunakutukuza.
Kwa sababu ya matendo yako.
Asante kwa ajili ya wema wako.
Asante Bwana kwa neno hili.
Asante kwa ajili ya fadhili zako.
Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru mwenye nguvu,
Asante kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya matendo yako Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
tunakushukuru mwenye uweza,
Haleluya.
Baba, tunasema.
tunakushukuru mweza wa yote, maana ni wewe umetenda Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Tumekuja, tumekuja Baba, tumekuja.